Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni toxiclyrikali, Malcolm na KRG. Man, niko na homa. Lakini lazima tushoot manze kwani. Kuna live nilicheki Toxic akisema that mangwai za Master Wong hazishikangi. Kumbe Master Wong ni pedi manze. Kama vile Maurugwash alikuwa anasema Master Wong ni pedi. Ya Manati alikuwa anasema that mangwai za London ndo zinashika. Ya London ni base fulani iko Kiamaiko. But hebu tucheki hii vida.
New do vitu if I still nimerauka niko mzima uhai. Static ya London skin niko Shanghai. Head ni fully lakini sick ndo style. Ai, ya London ndo inashika. Mimi nakuambia. Ya London ina trufena.
Kazi ya London.
Inakamatia. Aya, maskanka ziwezi. Umeachilia.
Ya anyway, kama mnakumbuka toxiclyrikali alisemanga yeye ndo ana own dancehall. Yeah, but away from that nikiconnect na hiyo story, kuna time KRG aliwin an award ya sijui the best dancehall artist. Kina Dufla na Redsan wakashangaa rada ni gani. I made a video about it, make sure umeicheki, nitapin link kwa comment section. So majuzi Malcolm akimake zile mavida zake machaji na manyonyois, alikuwa anatushow wasanii kadhaa wa kitambo wa dancehall ama rhythm, then akasema that KRG hakudeserve ile award alipewa, of which ni ukweli, but hebu tucheki hii vida ya Malcolm.
Kwa dancehall ya Kenya, dancehall scenes kulikuwa na two versatile dancehall artists. Sijui walienda wapi. Nilisikia ati wamepatia KRG ati yeye ndio king of dancehall ya Kenya jo. Mapue pue. Hebu sikia huyu alikuwa anaitwa Verbal. Hmm? E, ni mbaya mtu wangu, ni mbaya. Wachana huyo sasa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Dafari jo. Huyu jamaa alikuwa na control scenes. Hebu sikiza. Mimi nakwambia ni mbaya mtu wangu. Ase wanafai warudi ma scenes.
Yeah, then after KRG ameona hiyo story kama kawa akamake video akisema that Malcolm haelewi mambo ya music, labda mambo ya kinywero ati ya focus na kuendesha trailer majuu. Ya hebu tucheki hii vida ya KRG.
Malcolm, wewe endesha tu trailer baba, wachana na mambo ya muziki. Muziki huwezi elewa, especially ukikuja na akili yako ya kinywero. Sikia hizo ngoma umecheza hapo, si original songs, hizo ni rhythms ziliwahi exist. Yeah man, so awards, they only award original things. Yeah man, there can only be one original and many other copies. So when you voice your song on a rhythm that existed, that makes you a copy of the original. So if the awards were to be given, they will give the first person that voice on that rhythm. So you can't understand this kwa sababu maybe it's too complex for you to get it. Yeah man, music is music. It's not about how much rich it went.
Yeah, after KRG amerusha hizo subliminals, Malcolm akasema that kubishana na KRG ni kama kujikosea heshima, na pia akasema that msee anafanya vitu great huwa habanji sana. Na pia akasema that KRG ni king of dancehall wa Timbuktu. Yeah, hebu tucheki hii vida ya Malcolm pia.
Machaji na manyonyo, kubishana na KRG ni kujikosea heshima mtu wangu. Ni kama Trump atoke White House aingie choche, aingie mabushi, atafute nini nyoka ainywe fudhi. Unacheki, unajua KRG ako na condition inaitwa logorrhea. Logorrhea ni worse than mtu mwenye ako na diarrhea of the mouth. Jumori amejaa mapararira. Unaona, anakuja kujipiga kifua ati vitu amefanya kitambo, vitu great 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 gani umefanya nini? Mtu mwenye amefanya vitu za maana hata ongeangi, tunakanga tope tu, yani tunasema yule mzee alifanya vitu za maana. Lakini wewe uko na insecurities, ni kama uko na estrogen bana jo.
Unaona? Ati king of dancehall hiyo au ni kama ni mamorio wako walikaa wako naniaje? Eh, manze umo hey, umsa amepotea, wacha tuseme yeye ndio king of dancehall bana jo. Dancehall gani? Labda hiyo ni dancehall ya Timbuktu huko wewe jo. Morio anasema ati niko na akili ya kinywero na yeye mwenyewe anafanana na kinywero jo. Eh, buda bi ukikuja side yangu mbaya pia mimi nakuja side yako mbaya, tuperekane tuperekane sasa. Tutake jua.
Ni mbaya ati KRG ako na estrogen na ati anakaa kinywero. Yeah, then KRG akareply akaambia Malcolm that Kenya ilikushinda kijana. Ukitoka hiyo job ya kuendesha roli unarudi kwa mawe mtaani. Then akaendelea kupost mavitu kwa stories zake akiingilia Malcolm. Yeah, anawekea kwa screen post ujisomee. But anyway, away from that, nacheki Motif Didon alilaunch Elevate, platform ya kupromote wasanii. Yeah, nice content manze. Hiyo ni move moja poa sana. Elevate ilikuwa na wasanii kama kina YBW Smith, kina Sean MMG. Yeah, Motif Didon ni producer mnoma sana. Na nikimalizia, nacheki ile show ya toxiclyrikali Mombasa, ni kama promoters walifail, kukakosa stima or something to do with the promoters kutolipa. Sijui ni nini iliendelea. Cause kama vile unacheki kwa hii video inacheza kwa background, Toxic alikuwa na perform juu ya gari. Alikuwa anasema mafans ndo waligeuka security. Yeah, sijui nini ilikuwa inaendelea huko Mombasa, kama unajua nichanue manze. Yeah, na pia nacheki maboys wa Mombasa walikaribisha Toxic vifiti sana. Na pia hao maboys wakashoot na toxiclyrikali wakimfunza Kiswahili nini, sijui pojopojo nini. Yeah, na pia wakaimba ile ngoma ya Bad Everyday. Hebu tucheki hii vida.
Tudondoe pojo. Watoto wadogo anadondoa pojo, watoto wadogo anadondoa pojo, huku macho amefungua amekodoa kodo, yani kipata chakula na dokoa doko, kipata wapo atakojoa kojo, sana kama shangazi sitaki kuruka mkojo, saizi na kazi mimi nataka mchongo, hapo saa tuna kazi sinataka mchongo, watoto wadogo anadondoa pojo.
Pojo. Mana timu mwenyewe. Mana ti. Waambia wote sasa tuliwakojololea. Gori, bad unit. Bad unit. Kije. Bad unit. Kijana unit.
Kwenda anduri, kuli, bad evidence na budi. Juu ya ndudi na sex na dudu kijana pro. Bad unit, kijana unit, naona anduli, kuli, bad evidence na budi.
Ya Toxic aliwelcomiwa Mombasa vifiti sana. Hata sikudhani Mombasa wanaelewa hizi mangoma za Nairobi. Ya otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.